الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، نشكره ولا نكفره ونترك من يفجره. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونخفض، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا محمد رسول الله، والصلاة والسلام أتمان الأكملان الأنوران على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله الكرام وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mama zangu na dada zangu watukufu wapendwa, awali ya yote tunaanza kumshukuru Allah tabaraka wa taala, na tunamwomba Mwenyezi Mungu awape siha na afya na umri mrefu wenye matendo mazuri mashehe zetu na walimu waliotutangulia au waliotangulia kutupa mafunzo mbalimbali yanayotokamana na dini yetu tukufu hii ya Uislamu. Na tunamwomba vile vile atujalie yale ambayo tunayasikia kuanzia mwanzo wa muhadhara mpaka mwisho wa muhadhara huyu, kuyaweka katika matendo yetu ya kila siku. Nini tukumbushane katika machache miongoni mwa mengi aliyoacha Bwana Mtume Muhammad. Waislamu, kila mwenye macho ya kuona anaona na kila mwenye masikio ya kusikia anasikia hali halisi inayojiri katika mji wetu huu, mji wa Bujumbura. Kuna ndugu zetu mpaka muda huu tunazungumza wamepata mafuriko ya maji, wakaacha majumba yao. Alikuwa anaishi kwake, neema ile ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alieleza akasema, arba'atun min as-saada, mambo manne ni katika furaha, mtu akiwa nayo anakuwa na furaha. Bwana Mtume alieleza. Mmoja alieleza akasema, nyumba pana. Mtu akiwa na nyumba pana ni moja katika furaha, alikuwa nayo huyo, lakini kutokamana na mafuriko ya maji kwenye baadhi ya miji katika mji wetu huyu, ameacha jumba lake kubwa. Sasa hivi tunazungumza, amekuwa mpangaji. Sasa hivi tunazungumza, amepewa hifadhi, amepewa hifadhi. Sote tunaliona licha ya mafuriko ya maji, sasa hivi hali kila mmoja anaiona. Hali ilipofikia ni sehemu ambapo humjui tajiri wala humjui masikini, humjui aliyenacho na yule asiyenacho. Sote tunaimba wimbo mmoja kwamba hali imekuwa nzito, maisha yamekuwa magumu, na kila kukicha ndivyo hali inazidi kuwa nzito na tata. Muda huu tunazungumza, kuna wengine waume zao wamewekwa gerezani, wako kwenye gereza kuu la Mpimba, wamefungwa, hawana uhuru. Na wengine tunazungumza wamelazwa mahospitalini masikini. Yote haya kwa maneno mafupi tunaweza tukasema haya ni masaibu dunia, ni katika mitihani ya dunia, ni misiba miongoni mwa misiba ya dunia. Hivyo nikapenda kuchukua dakika chache hizi tukumbushane kidogo kutokamana na hii mitihani inayotukumba. Na maudhui yangu nimeipenda.
Nigawanye kwenye mafungo matatu kama muda utaturuhusu. Kama muda haukuturuhusu, tutaishia pale ambapo Mwenyezi Mungu atakuwa amependa. Jambo la kwanza, ikhwani, tutambue kwamba sisi hapa tupo duniani, hatupo kwenye Firdausi. Na maadamu tupo duniani, lazima mitihani, matatizo, mazonge, shida yatatukuta tuna, kwa sababu tupo duniani. La kwanza hilo. Jambo la pili, usihuzunike, tambua ya kwamba kila mtihani unaokupitia katika maisha yako Mwenyezi Mungu alikuwa ameshaandika toka kabla, ni moja katika qadar. Na jambo la tatu, tunapofikiwa na matatizo haya tunayaondosha vipi? Asbabu raf'i albala, sababu za kuondosha matatizo haya. Mambo matatu. Jambo la kwanza nimesema tutambue kwamba sisi hapa tupo ni duniani na matatizo ni sehemu ya maisha. Vyovyote ulivyo, kila mmoja ana matatizo yake, kila mmoja ana shida zake. Kama hao waliokimbia majumba yao kwa sababu ya mali, kuna mwingine ana matatizo mwaka wa tano katika ndoa, lakini Mwenyezi Mungu hajamruzuku mtoto, hajapata kizazi. Kuna mwingine yupo katika ndoa lakini hana furaha, masikini katika ndoa yake kuanzia toka alipoolewa mpaka muda wa sasa. Na mfano wa matatizo hayo yote, tutambua kwamba matatizo ni sehemu ya maisha. Hakuna mtu ataishi katika hii dunia kwa raha mustarehe mada alhaya, lazima atapata matatizo. Na hakuna mtu ataishi kwenye matatizo na mazonge maisha mazima, lakini lazima atapata wakati mwingine furaha na starehe katika maisha. Dunia inakwenda hivyo. Inna fi hadhihi dunya masaibun wa mihnan wa balaya. Hii dunia ndugu zanguni ni dunia ambayo ndani yake ina mitihani, ina misiba na ina mabalaa. Alaman tudiqu biha nufus, wakati mwingine utapata maumivu ambayo yataibana nafsi katika hii dunia. Tilka hiya dunia, hiyo ndo dunia. Dunia kuna wakati wa kucheka na kuna wakati wa kulia. Katika dunia kuna wakati wa shida na kuna wakati wa raha, shiddatun wa raha, sara wa bara. Kuna wakati wa furaha na kuna wakati wa karaha. Darul ghurur liman ightarra biha, hii nyumba ya dunia ni nyumba ya starehe kwa yule ambaye atakayetaka kuifanya kwamba ni nyumba ya starehe, lakini vile vile ni darul ibra, ni nyumba ya mazingatio liman itabara biha, kwa yule ambaye atakayetaka kupata mazingatio katika hii dunia. Na kweli dunia wakati mwingine inatupa mafunzo. Ndio, tizameni hawa ndugu zetu tunaozungumza kwamba wameacha majumba yao, walikuwa na majumba, na sisi tusiseme kwamba tumeshaepuka hilo. Inaweza likatupa mafunzo sisi au wale wenye majumba kuonesha kwamba usijivune, usijigambi, usijioni, usiwe na kiburi, pengine kwa neema hiyo uliyoipata kwa kuwanyanyasa wale wanaokupangia, kwa kuwanyanyasa wale ambao pengine umewaajiri. Tambua kwamba wako waliokuwa navyo, lakini sasa hivi wameshuka, Mwenyezi Mungu amewatoa katika majumba yao, sasa hivi wamekuwa wameenda kupanga. Kwa dunia inakwenda hivyo, ni kushuka na kupanda. Kuna mtu alikuwa juu, lakini baina ya mchana na usiku au baina ya asubuhi na jioni, Mwenyezi Mungu anamshusha mpaka kwenye kapeti kabisa. Na kuna wengine walikuwa chini wanadharauliwa, lakini baina ya asubuhi na jioni Mwenyezi Mungu anawapandisha na wapa daraja. Dunia inakwenda hivyo. Kwa hiyo dunia wakati mwingine ni nyumba yenye mafunzo kwa yule mwenye kutaka kupata mafunzo. Hata ninyi watu wazima, kuna wakati mnazungumza mnasema, huyo kijana mumwache tu hivyo hivyo, kwa sababu asiyefunzwa na wazazi anafunzwa na nini? Wakati mwingine dunia inampa mafunzo, dunia inamwelimisha. Kwa hiyo tunaelezana ndugu zanguni, Wale wenye matatizo mbalimbali, mitihani mbalimbali, usihuzunike. Tutambue kwamba yote haya yanayotupitia Allah tabaraka wa taala alikuwa ameshayaandika. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani alieleza akasema, wama asabakum min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Alieleza hivyo katika Suratul Hadid. Hakuna msiba wowote katika misiba ambayo ipo katika hii ardhi au inakutokeeni nyinyi wenyewe, isipokuwa tambueni hiyo misiba, hayo matatizo, mazonge, shida, yote hayo Mwenyezi Mungu amekwisha yaandika huko kabla kwenye kitabu. Na dhalika ala Allahi yasir, kwa Mungu hayo ni mepesi. Na kwa nini Mwenyezi Mungu atuandikie matatizo na shida? Anasema likai la ta'sau ala ma fatakum. Kwa hiyo sasa usioni wewe umepatwa na matatizo ya maradhi, matatizo ya kuwekwa jela mumeo, matatizo pengine ya mafuriko ya maji na mfano wa hayo, ukakatika moyo. Allah anasema ni ili likai la taasau ala ma fatakum, ili usihuzunike na yale ambayo pengine yamekutoka. Ulikuwa na mwanao ndio huyo ameondoka, isikuhuzunishe hilo. Na vile vile wala tafrahu bima atakum, wala usifurahie kwa kile ambacho Mungu amekupa ukajivuna, ukajigamba, ukajiona ati kwa kuwa Allah amekupa. La, na Mwenyezi Mungu hampendi kila mwenye kujifaharisha, mwenye kujivuna. Hilo ni pointi la kwanza, tutambue kwamba duniani lazima matatizo yatakufika. Takthuru fiha almasaib, ndani ya hii dunia kutakithiri tu misiba mbalimbali. Watutgha fiha almaaib, katika hii dunia ni jumba ambalo limefunikwa na aibu nyingi. Tatanawau fiha alibtila, ndani ya hii dunia utapata mitihani, mabalaa ya kila aina katika hii dunia. Watatalawanu fiha alfitan, utapata fitna mbalimbali za katika hii dunia. Ndivyo ilivyo hii dunia. Na Mungu alisema wanabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turjaun. Allah anasema tutakupeni mitihani katika kheri na katika shari. Alafu mitihani tusiichukulie kwamba ni katika mambo ya shari tu, magonjwa. Wakati mwingine unaweza ukawa na afya njema ikawa ni mtihani kwako. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anaweza akakupa mali, mtu akamiliki mpaka mulku wa Suleimani, lakini hiyo mali ikiwa ni mtihani kwake. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anaweza akakupa cheo, lakini cheo kikawa ni mtihani kwako. Kwa mitihani ipo pote pote, iko katika kheri na iko katika shari. Suleiman ibn Daud huyu ni mmoja katika manabii wake Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu alimfungulia, alimpa mengi, na yeye mwenyewe ndio alisema rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Aliwahi kumwomba Mungu akasema, nipe ufalme ambaye hautompa mtu yoyote baada yangu. Kamwomba Mungu, na kweli Allah alimpa. Mwenyezi Mungu alimjalia, akamsakharishia upepo, akamfanyia kuchukia kujua lugha za wanyama, ndege na mfano wake. Alikuwa na majeshi wa kijini, binadamu na wanyama katika majeshi wake. Majini wote Mwenyezi Mungu aliwadhalilisha kwake. Habari mnazifahamu nyingi. Mpaka siku moja wakati alipompa mwaliko Balkisi, yule mama aje kusilimu, alisema ninakuja. Suleimani amekaa pale kwenye kasri yake, anawauliza wale watu wake, ya ayuha almalau ayyukum yatini biarshiha qabla an yatuni muslimin, nani miongoni mwenu anaweza kuniletea kiti chake kabla yule hajafika hapa kwangu kuwa Muislamu? Alieleza mmoja katika majini, ifritu min aljinni, akasema ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, mimi nitakileta hicho kiti kabla wewe Suleimani haujanyanyuka hapo kwenda kumpokea, kiti kitakuwa kimekuja. Suleimani akasema hapana, hii bado. Mwingine akasemaje? Yupo mwingine alikuwa anajua ilmu ya kitabu, akasema ana atika bihi kabla an yartadda ilaika tarfuk, mimi kiti nakileta kabla haujapepesa jicho.
Na tahamaki, fumba kufumbua, kakiona kiti. Allah anasema falamma raahu mustaqirran inda, Suleiman alipokiona kile kiti aliyasema maneno, ndio sababu ya kukileta hicho kisa. Sema hadha min fadli rabbi, hizi ni katika fadhila za Mola wangu. Akaongeza kitu akasema liyabluwani. Tizama, Suleimani yuko katika raha, sio karaha, ni raha, lakini anasema Allah anayafanya hiyo anijaribu, anipe mitihani. Anapoja mitihani ni huko katika raha, ndio wakati mwingine unaweza ukawa katika raha, lakini hiyo hiyo raha na furaha ikawa ni mtihani kwako. Sema anafanya haya anijaribu, aashkur am akfur, nitashukuru au nitakufuru. Wakati mwingine mtu anaweza kuwa na neema kuliko kushukuru akakufuru. Habari ziko wazi, Mungu alitusimulia, wadrib lahum mathala rajulaini, Mungu alitupigia mfano wa watu wawili. Mmoja Mungu amempa utajiri wa mashamba mawili, haukuacha chochote katika mazao, mito imepita katikati ya mashamba yale, lakini matokeo yake alifanya kibri, kajigamba mpaka akasema hakuna masala ya kiyama, na kama kiama kitakuwa basi nitapata mazuri kama ninavyopata sasa hivi. Watu wanafikia kukufuru neema katika neema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaweza akakujaribu kwa njia zozote nzuri au mbaya. Kisha akasema wanabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turjaun, na mwisho wa yote mtarejea kwetu. Ibn Abbas radhiyallahu anhu ni mmoja katika vijana waliosoma katika chuo cha Bwana Mtume Muhammad, alafu ni kijana ambaye alikuwa mdogo mdogo. Mtume alikuwa na vijana wadogo ambao walianza kusoma kwake hata umri wa kubalighi walikuwa wamefikia, wote wanaitwa Abdallah Maabadila. Mmoja wapo ni huyu Abdallah, Abdullah ibn Abbas. Kuna Abdullah ibn Umar, kuna Abdullah ibn Mas'ud na kuna Abdullah ibn Zubair. Wanne. Ukimtizama huyu Abdullah ibn Abbas, ukitizama kimo chake alafu ukatazama na alichobeba kwenye kichwa chake ni vitu tofauti. Ndivyo ilivyo, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Kwa huyu kijana anatueleza, anasema hivi, yabtalikum bishiddatin wa raha wasihati wasaqam, Mwenyezi Mungu atakupeni majaribio na mitihani kwenye shida na kwenye raha, kwenye maradhi na kwenye afya, kwenye utajiri na kwenye ufakiri, kwenye halali na kwenye haramu, kwenye taa na maasia, pamoja na uongofu na kwenye upotovu. Yote Mwenyezi Mungu atakujaribuni. Kwa al-ibtilau sunnatu rabbania, hivyo tunakwambia usikatike moyo wewe mwenye matatizo. Ibtila, kupewa mitihani na mabalaa ni katika sunna ya Allah. Allah amejalia hivyo, hakutujalia sisi kuishi duniani kama tunavyoishi peponi au kama tutakavyoishi peponi. La, duniani lazima matatizo yatatufika kwa namna moja ama nyingine. Hata Mwenyezi Mungu alisema wabalawnahum bilhasanati wasayiati la'allahum yarji'un, na tumewajaribu, tuliwapa mitihani katika mazuri na katika mabaya, huenda wakajirejea. Kwa mitihani ni jambo hata nyinyi mnafahamu, si Mwenyezi Mungu alisema walanabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat, sema kisha mwisho anasema wabashiri sabirin, tutakupeni mitihani. Alitutajia baadhi, si kwamba ni hayo tu, ametaja baadhi, lakini na yale ambayo hayakutajwa yanaingia. Tutakupeni mitihani, tutakujaribuni katika mambo, kasema uoga, njaa, sawa, njaa itakuwa nyingi, alafu kutakuwa krizi, ajira zitopatikana kwa watu, vifo vitakuwa vingi, chakula hakitopatikana, lakini mwisho yote wapeni bishara njema wale watakaosubiri kwenye hiyo mitihani. Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndugu zangu wa Kiislamu, nikwambieni ya kuwa hili suala la watu kupata matatizo, la farqa fi dhalika baina muslimin wa kafirin wa fajirin wa mu'minin wa fasiqin wa dhalim, hakuna tofauti baina ya mwaminifu na muislamu na kafiri na muovu na mushriki na dhalim. Sisi yote lazima tutapata matatizo. Asiseme mtu kuwa kwa kuwa yeye ni mcha Mungu sana, au ni mwaminifu sana ndio Mungu hawezi akamjaribu. Hapana, ndani ya Qur'ani Mungu alisema ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah anasema hivi watu wanadhani kwamba wataachiliwa tu hivyo hivyo kwa kuwa tu wao wamesema tumeamini bila kupewa mitihani? Sawa. Kwa sababu wewe ni mwaminifu tu ndio usijaribiwe? Hapana. Allah anasema walaqad fatanna alladhina min qablikum, tuliwapa mitihani waliokuwa kabla yenu, falayalamanna alladhina sadaqu walayalamanna alkadhibin. Baada ya kupewa mitihani ndio tukachuja, tukajua mkweli ni nani na muongo ni nani. Unaotambua kwamba kipimo chako cha imani kinavyozidi ndivyo matatizo yatakavyozidi katika maisha yako, ndivyo Mwenyezi Mungu atakujaribu kwa mitihani mbalimbali katika maisha yako. Hilo litambue. Hata katika sura Muhammad alisema wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum wasabirin, tutakupeni mitihani mpaka tutambue ni nani mujahid miongoni mwenu, ni nani mwenye kusubiri. Kwa hiyo usihuzunike kwa hilo. Hata Bwana Mtume Muhammad na masahaba, si Mungu amesema ndani ya Qur'ani hivi, wanadhani kwamba mtaingia peponi, walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, hayajakupateni mifano ya wale na wale waliowapata waliokuwa kabla yenu, Mtume na masahaba. Tena Mungu anasema masathumul ba'sa wadharra wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'a mata nasrullah. Mtume na masahaba walipata matatizo, shida, mazonge. Mungu anasema walitetemeshwa mpaka mtume anasema hapa ni mtume anazungumza na Allah, anapata wahi kutoka kwa Allah, lakini yeye na waliokuwa pamoja naye masahaba wakaulizana, lini nusra ya Mungu itakuja? Ikiwa mtume amepatwa hali kama hizo, itakuwaje sisi? Mtu asifikii kusema why me, kwa nini mimi? Hivi Mungu hanioni? La, usifikii kusema hayo. Tambua kwamba dunia inakwenda hivyo, lakini baada ya dhiki ni faraja. Matatizo hayatakuwa kwa muda wote. Baada ya dhiki kutakuja faraja. Hawakusalimika na mtume wa Mungu, na hivyo ndivyo tulivyoumbwa. Mungu amesema la uqsimu bihadha albalad, na hapa kwa mji wa Makka, wa anta hillun bihadha albalad, na wewe Muhammad si mkimbizi, ni mtu halali wa mji huu, wa walidin wama walad, na mnaapa kwa Adamu na kizazi chake. Kwa nini Mwenyezi Mungu anaapia viapo hivi? Jawabu alqasam, laqad khalaqna alinsana fi kabadin, nasema mwanadamu tumemuumba kwenye matatizo. Allah anasema tumeumbwa kwenye matatizo na shida, lazima tu matatizo yatatufika. Walau salama minhu ahadun la salima al-anbiya'u wal mursalun, na kama pangelisalimika mmoja katika matatizo, basi manabii na mitume wangelisalimika. Wewe unaumwa lakini miaka 5 7, Ayubu kakaa, Ibn Kathir anasema 18 sana wa huwa fi firashi al-marad, miaka 18 Ayubu amekaa katika kitanda cha maradhi. Nabii min anbiya'illah, huyu ni mtume, ni nabii, lakini amelazwa miaka 18 amelazwa. Ati wewe kwa sababu ya maradhi ya miaka 7 unaanza kutafutana na waganga, wartad, waliyadhu billah. Mungu atukinge tusifikie. Artadi kwa sababu ya maradhi, hata naenda kuombewa kwa jina la Yesu kwa kuumwa miaka 7. Usivunjike moyo, wewe si wa kwanza, kwa sababu umekawia kupata kizazi. Alikuwepo Zakaria, alikuwa hivyo, hakukatika moyo. Nabii Allah Yaqub alijaribiwa kwa miaka mingi, kamkosa mwanaye kipenzi. Yote ni katika matatizo, na pengine wakati mwingine tunaweza tukaona ni matatizo, kumbe humo humo kwenye matatizo ndio pako makhraj, matokeo. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa, unaweza ukapenda jambo likawa ni shari, na unaweza ukachukia jambo likawa ndio kheri. Kuna aya moja ndani ya Qur'an huwa mimi ninapoisoma kwa kweli inanipa raha sana. Niko katika Sura An-Nisa, Mungu anasema hivi, wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, na huenda mkalichukia jambo, wewe ukaliona hili jambo ni shari, lakini Allah anasema akawa Mwenyezi Mungu huenda katika jambo hilo ameliwekea kheri nyingi. Ngoja nikupeni mfano. Yusuf alayhi salatu wassalam, si ndugu zake walikwenda wakamtupa kisimani? Hivi kukaa kisimani ni jambo zuri au ni jambo baya? Zuri au baya? Jambo baya. Lakini hilo jambo si ndio limemfanya akafika kuishi katika nyumba ya waziri? Kukaa katika nyumba ya waziri jambo zuri au baya? Zuri. Lakini hilo si ndio limemfanya akaenda jela? Kukaa jela jambo zuri, jambo baya? Lakini hilo si ndio limemfanya akawa waziri pale Misri? Kwa dunia inakwenda hivyo. Tunaweza tukaona hili jambo baya, lakini katika yale jambo baya Mwenyezi Mungu ndo anatoa matokeo, unafikia katika jambo zuri. Kwa usivunjike moyo, na matatizo hayadumu. Fa inna ma'al usri yusra, akaongeza tena inna ma'al usri yusra, hakika uzito uko pamoja na wepesi. Wewe ukiona una uzito tutambue. Alfajiri, giza linavyozidi kuwa lingi usiku na linavyozidi kutanda linakuwa nene, basi tambua kwamba ndivyo tuko tunaelekea alfajiri, tachomoza tu. Unapoona matatizo yamekuelemea, yamekuwa mazito, basi jipe makini kwamba mbeleni kuna mazuri. Nimebakiza dakika 5 na kumebaki vipengele viwili. Kwa kipengele cha kati tukiacha kwamba kila kitu kinakwenda kwa kadari ya Allah. Usikatiki moyo kwa matatizo ulionayo. Mwenyezi Mungu alikuwa ameshapanga hivyo. Hicho tukiache, tuende tu kwenye kipengele cha mwisho, asbabu rafi albala. Tumeshatambua kwamba tupo duniani, na maadamu tupo duniani matatizo lazima yatatufika, la mahala, hakuna pa kukimbilia, lazima tutakutana na matatizo. Lakini sasa baada ya matatizo kutufika, tunayaondoaje matatizo? Tuandamane, tuipigie kelele serikali, tunasema serikali hakuna kitu, viongozi. Tunafanyaje kwa kujiondoa katika matatizo yao? Ndiyo, hauna mtoto sasa hivi mwaka wa 5, unafanyaje katika kujikomboa? Hali ni nzito na kila mmoja anapiga kelele, maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa mazito, mambo hayashikiki. Tunafanyaje sasa katika kujiondoa katika hali hiyo? Jambo la kwanza, hatuna makimbilio ndugu zangu isipokuwa kwa Allah. Jambo la kwanza linaloondoa matatizo ni dua. Dua, tumwombe Allah, tukae katika msala. Wakati unapoona matatizo na ziki, usikimbilie pengine, kaa katika msala, muombe Allah, inua mikono, mwambie Allah nina matatizo. Na hili jambo la dua, kuna kitu nataka nitanabahi. Sasa nyinyi akina mama wengi wenu mmeanguka, Mwenyezi Mungu akuongozeni. Sasa hivi kunakuwa kwa mchezo ka dua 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 za walimu. Ati mtu anakuwa katika ndoa yake ana miaka 5 ana mtoto, ati anakwenda kwa mwalimu amsomee dua. Ala, sasa haya dua gani hiyo mwalimu anasoma? Nikufahamisheni kwamba hakuna dua ya mashehe wala dua ya maamuma, hiyo dua hakuna. Ati mtu anafukuzwa kazi anakwenda kwa mwalimu amsomee dua, alafu dua anatumwa na kuku. Mwalimu anasema leta kuku kwanza tuchinje, alafu kuku inabaki kwa mwalimu, wao upate kuku. Ikhwani, wakati mwingine sisi tusifanye mazuzu. Sisi sio kama Wakristo. Wakristo wakiwa na matatizo ndio wanakwenda kwa yule mchungaji wao wanamwalisia, alafu ule pastor anasema funga macho tuombe, wanaomba pale. Baada ya maombi unasikia umesamehewa madhambi. Wewe ulijuaje kama kasamehewa madhambi? Sasa wewe ya kwako nani atakusamehe kama unasamehe wengine? Sisi sio hivyo ikhwani, tuna Mungu Allah, sio mashaikh. Pengine hata wewe kaa Katika msala Allah amesema ud'uuni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i, kuniomba pindi anaponiomba. Sasa Mtume ametueleza Allah kile inapofika thuluthi ya mwisho anashuka mpaka katika mbingu hii ya dunia, anasema nani mwenye matatizo nimuondolee matatizo. Si ndio fursa hiyo? Amka usiku, sali raka mbili, inua mikono kwa Allah, na pengine wewe utaomba kwa hisia zote, kwa sababu ndio mwenye matatizo. Huyo mwalimu yeye, wewe ndio mwenye matatizo, utaomba kwa hisia na machozi yatakutoka. Fikisha malalamiko yako kwa Allah, atakutoa kwenye matatizo. Hata hizi dua za walimu, ujanja mtupu, na njaa imekuwa nyingi sasa hivi, watu wanasakata tonge wakati mwingine. Kwa hiyo moyo wa kina mama msifanyie kwamba ni kilalo cha kupitia, tuwe tunatumia akili. Hakuna masala ya dua. Ndio mtu anaweza kuwa na maradhi akataka asomewe ruqya, labda pengine yeye si msomi, yeye Qur'ani yenyewe ndio hivyo. Kumsomea mtu ruqya sharia, lakini hapana hizi ruqya za ujanja ujanja zingine. Sawa, maneno ya Allah. Hata wewe unaweza ukasoma kama utakuwa na ujasiri ukamsomea, kwani maneno ya Allah na maneno ya Allah ni dawa. Sawa, sababu ipo dalili kwamba kuna masahaba wa Mtume waliwahi kumsomea mfalme mmoja aliyeuliwa na nyoka, ile sumu ile, wakauliza nani? Akasema sisi tunayo. Walimsomea Suratul Fatiha, alhamdulillah, mpaka wala dhali, maumivu yakawa yamekwisha, akabaki anaongoza dua. Ilifanyika hilo kwa masahaba. Lakini hizi dua, kutaka kuingia kwenye nyumba, tunasikia kuna dua ya kuingia. Haya, dua ya kuingia nyumba mpya, hiyo dua ndio dua gani? Je, hakuna masala. Ulama wanaeleza hivi, mtu anapoingia kwenye nyumba yake mpya, akipika mawali, biriani na masoda, akaita na watu, kama atafanya hivyo kwa kuchinjia mizimu, hiyo ni shirki. Kama atafanya hivyo kwa kuitakidi kwamba kuna dua maalumu ya kuingia ndani ya nyumba, hiyo ni bid'a. Lakini kama atafanya kile kitu kwa kutaka kuambia ndugu zake na jamaa na marafiki, jamani, sasa hivi mimi nilikuwa naishi hapa, panaitwaje hapa? Kanyosha simu yangu. Usamba. Haya, hivyo hivyo. Haya, alikuwa anaishi hapa, sasa jamani, nimehamia Nyamugete. Sasa anafanya vile kwa kutaka watu waone alipohamia. Kesho mkitaka kuja kumtembelea msisumbuke, hamna shida, pika biriani, waite watu wape chakula. Lakini kusema kwamba kuna dua maalum, hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho. Dua, kwani dua mpaka ile na wali? Si dua mpaka ipige na, hakuna kitu kama hicho. Tukipata jambo lipya, Mtume alitufundisha tuseme, Mwenyezi Mungu nipe kheri za nyumba hii na za kile ulichokiumbia, nikinge na shari za nyumba hii na shari za kile. Tuombe dua kama hizo. Sawa. Mwanafunzi akimaliza shule ati kuna dua ya diploma. Wewe ulishaiona wapi dua ya diploma? Hakuna mambo kama hayo. Wewe kama umemaliza shule unataka ufurahi na ndugu zako, si vibaya. Wewe pika wali, pika biriani, waambie haya tufurahi, lakini usiweke kwamba kuna dua maalum pale. Hakuna dua. Ya mambo ya dua tunayapeleka kinyume kweli. Kwa hiyo tukitaka kuondoa matatizo katika mambo yetu, dua. Fakultu, tukimwomba Allah tabaraka wa taala dua itatusaidia. Tunaona katika mitume wengi. Tazama Nabii Yahya, Nabii Zakaria. Zakaria alipokuwa na muda mrefu hana mtoto, alifanyaje? Alikwenda kwa mwalimu? Hapana, aliinua mikono kwa Allah, sema Mungu nipe mtoto, yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, sema rabbi habli min as-salihin. Haya matokeo yalikuwaje? Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Matokeo yalikuwa hivyo. Alipomwomba Allah, Mwenyezi Mungu akampa zawadi ya Yahya. Haya, njoo kwa Ayubu, tumesema alilala miaka 18 huko kwenye maradhi. Mwisho alikuwaje? Alienda kwa mwalimu? Hapana, aliinua mikono kwa Allah, massani yadhur wa anta arhamur rahimin. Alimwomba Allah, matokeo yake akaja, fastajabna lahu, tukamjibia, tukampa. Haya, ukija kwa Dhannuni, huyo Yunusu, mfano habari zake, alilala ndani ya tumbo la nyangumi siku 3, lakini makimbilio yake yalikuwa wapi? Kwa Allah. Aliinua mikono kwa Mungu, majibu yakaja, fastajabna la, tukamkubalia. Hivyo hakuna makimbilio ya kututoa katika matatizo zaidi ya nini? Ya dua.
Tumuombe Allah tabaraka wa taala dua kwa sana. Namaliza la mwisho, ziko sababu nyingi, lakini sababu ya kwanza ni hii dua. Sababu ya pili, kathratu istighfari wa tauba, tuzidishe sana kufanya istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Umeona ile neno ni neno tu, likiliona ni lepesi sana, lakini haya maneno ya Mungu ndugu zangu yana siri kubwa. Ila ya tazama Qur'an ni maneno tu unayosema, lakini ukimsomea mgonjwa, hasa wale wanasumbuliwa na mashaitani, utaona jinsi lile shetani linavyosumbuka, linavyohangaika. Maneno wote unasoma maneno, lakini utaliona linavyokosa raha, linasumbuka, utaliona. Astaghfirullah, hili neno kama una matatizo, sina mtoto, sema istighfar sana. Maradhi ya muda mrefu, fanya istighfar sana na tauba. Kila matatizo, mume wangu sasa hivi yuko jela, fanya istighfar sana. Istighfar ni katika sababu za kutuondoshea matatizo, istighfar. Kuna anasema wama kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Mungu aweza akawaadhibu wakati Muhammad yuko pamoja nanyi, masahaba hao. Sasa mtume sasa ndio ameshakufa, hatuko naye, tunafanyaje? Allah anasema hawezi akakuadhibuni hali ya kuwa mimi mnafanya istighfar. Na mitume walituonyesha, Nuh anaambia kwake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana, semeni istighfar mtapata nini? Yursilu samaa alaykum midrara, mtapata mvua, mtapata mimea, mtapata watoto kwa istighfar. Kule Al-A'raf anasema wayazidakum quwwatan ila quwwatikum, Mungu atakupeni nguvu, atazidisha nguvu mlizokuwa nazo, mtakuwa maradufu. Istighfar, tukidhihirishe sana astaghfirullah. Hili neno tulisema tu sana astaghfirullah, lina siri kubwa istighfar. Tazameni watu wa Yunus. Yunus alitumwa kwa watu makaidi sana, majeuri, wabishi, hawasikii. Mpaka Yunus akapatwa na hasira, akaenda akamwambia Mungu. Allah alimwambiaje? Mwambie baada ya siku 3 adhabu inakuja, lakini kabla ya adhabu kutaanza kwanza, kutaanza alama, kutaanza hii na hii. Wakiona hizo alama, kama jinsi Mtume alivyotueleza sisi, kabla ya kiyama pataanza nini? Alama. Tukiziona zile alama tunaona kiyama kinakuja. Yunus alikwenda kuambia, ninyi hamsikii, sasa hivi adhabu inakuja, mote kufilieni mbali. Na kabla ya adhabu kutaanza hii, kutaanza hii, kutaanza hii, adhabu inakuja. Yunus sasa alifanya kosa, alipojua kwamba adhabu inakuja akasema, la, hivi adhabu inakuja inaweza kanikumba hata na mimi, kumbe hata na utipe mapema. Akatoka bila Mungu kumwambia, akaanza safari, akachomoka zake. Lakini watu wa Yunus walielewa, baada ya siku ya kwanza inakatika, wanazianza kuziona zile alama, wakasema jamani, Yunus alisema, tizameni adhabu hiyo inakuja, sasa tumtafute, amesakatwa mji mzima, watamtoa. Kisha utipa. Unajua kilichowasaidia nini? Walisema tufanyaje? Turudi kwa Allah, tukae kwenye uwanja, wazee kwa vijana, wakubwa kwa wadogo, sote tukusanyike. Ibn Kathir ameeleza katika Qasas al-Anbiya, mpaka wanyama, yule mnyama aliyekuwa na watoto waliwatenganisha, ikiwa ni kilio tu kwa Allah, sauti zikapanda mpaka kwenye ikulu ya mbingu ya saba. Matokeo yake adhabu iliondolewa. Mungu anasema hakuna kijiji tulikuwa tumekiahidi adhabu illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum aladhab, walipoamini Mwenyezi Mungu akaondosha ile adhabu. Kwa sisi tukiwa makini letu ni kwa Allah, ni sababu ya kutuondoshea matatizo. Mungu atujalie haya tuliyosikia kuyaweka katika matendo yetu ya kila siku. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.